Kuwepo watu hawaoni kwamba kuna kitu wamepungukiwa. Sema haina shida hata kama asipokuwepo. It is very dangerous. It is very dangerous kama watu hawashtuki wasipokuona. Maana yake hakuna kitu unakiacha kwao kama alama. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Yesu alikuwa na makusudi mawili. Kusudi la kwanza, mengine utaongezea. Kusudi la kwanza ni kuwaokoa watu na dhambi zao. Kuwaokoa watu na dhambi zao. Mathayo 1:21. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa nini anakuja? Ili aokoe watu na dhambi zao. Jambo la pili, kwa nini Yesu anakuja? Ilikuwa ni kutawala. To extend his dominion to the world. Alikuja kutawala. He extended his own kingdom by his own blood. Alitanua utawala wake kwa damu yake mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 9:6 na 7. Maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Yaani Yesu anaitwa mwanamume akiwa mtoto. Mtoto nini? Mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Tumepewa mtoto na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. So Yesu alikuja kuanzisha utawala wake. Yesu alikuja kuanzisha unaona Yesu anafanya kila kitu kwa kusudi. Amekuja kuokoa, amekuja kuleta utawala. Na unajua Yesu anatawala duniani kupitia kanisa. Maandiko yanasema na uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Yesu ni nani? Ni kichwa, si ndio? Yesu ni kichwa. Na kanisa ni nini? Ni mwili, si ndio? Mabega ni nini? Mabega ni mwili, si ndio? Maandiko yanasema na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani. So Kristo anatawala kupitia nini? Kanisa. So kanisa ni nini? Kuanzia mabega. Wangapi wananielewa? Kama Kristo alivyo ni kichwa, sisi ni mwili. Na mwili ni nini? So government, ukisoma kwenye Kiingereza, naomba tuende mstari ule wa 6 kwa Kiingereza. Kiingereza. All right. Anasema, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government, you see, the government. Na hii government sio tu kwamba eti ni utawala wa kiroho. Kuna watu ambao ukizungumza hivi wanasema ni utawala wa kiroho. Mungu anatafuta watu ambao pia ata extend utawala wake kwenye kila eneo, hata kwenye utawala katika mwili. Maana yake kuna wafalme wanatakiwa wasimame kwenye nafasi wakimwakilisha Mungu. But are you ready? Uko tayari kutembea na ufalme wake? Maandiko yanasema na ufalme utakuwa mabegani mwake. Ila nisikilize, jambo la ajabu ambalo tunaweza tukaliona kwenye kanisa. Hakuna watu ambao wana sense ya kwamba wanahitaji kutawala na kumiliki. Lakini maandiko yanazungumza wazi, government ya kimbingu imekaa juu yenu. Imekaa juu yetu kama kanisa. So the church must be ready to rule. Kanisa ambalo halina Mentality ya kutawala, it is not the church of Christ. Kanisa la Kristo lolote lazima liwe na mentality ya ufalme, liwe na mentality ya kutawala. We know that the king has been born. So kama ni mfalme ametawala, amezaliwa, lazima kuwe na utawala. If there is no dominion, there is no king. Kitu kimoja ambacho lazima kiuimpress moyo wako ni moment ambapo at least ukikaa mahali jina lako linatajwa pasipo wewe maamuzi fulani yasiyo yanafanyika. Tuna sense ile government ya kimbingu kwamba huyu mtu amembeba Mungu ndani yake. Kuna mtu ananielewa ninachongea? Kwa tunaona jambo la kwanza ambalo tunajifunza ni kuwa na maisha ya kusudi. Maisha ya kusudi ndiyo kivutio kisicho cha kawaida kwenye maisha. Unaweza ukakuta kuna watu ambao wanajua, wamejitambua kwamba wao ni waimbaji, wanaimba. Wao wanaimba ujinga au wanaimba vizuri. Utaona wale watu wanawavuta watu. Tafsiri rahisi ni kwamba wameelewa kusudi. Yesu akiwa na grow alikuwa anavuta attention ya wazee. Wanaulizana huyu mtoto ni wa nani? Why? Alikuwa anaelewa kusudi. So alianza kujitrain kwenye njia ya kusudi lake very early. Kuna watu hapo ukiwauliza wanasoma vyuo vikuu, kwa nini unasoma kozi uliyosoma? Wanasema ni baba aliniambia nisome. Sio kwamba ni kusudi limempeleka asome hiyo kozi. Na ndio maana tunao watu wengi leo hawana kazi. Wanafikiria kazi inapatikana kwa kusomea. Kazi inapatikana kwa kujua kusudi lako. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kwa kupitia ufahamu wa kusudi lako. So you begin to engage your heart kwenye vitu ambavyo unajua hivi ndivyo ambavyo napaswa kufanya. Hatuoni mahali ambapo Yesu tunasema alienda kuomba kibarua, alienda kuomba kazi. No. Tunamwona tu alipotimiza miaka 30 papo, ndani ya miaka 3.5 akamaliza kazi yake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo ukafungue macho yangu niweze kujua kusudi uliloweka ndani yangu. Yafungue macho yangu, fungua akili zangu, fungua moyo wangu niweze kuelewa kusudi langu, nisipotee kwa kuto kujua kusudi uliloweka ndani yangu. Nisipotee, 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 nisipotee kwa kuto kujua kusudi lililowekwa ndani yangu, katika jina la Yesu. Jambo la pili la kujifunza. Jambo la pili la kujifunza. Mungu ndiye anayetoa watu. Mungu ndiye anayetoa watu unapotimiza kusudi lako. Luka sura ya 2:12 na 13. Ukifahamu kusudi, Mungu anatoa watu kwa ajili yako. Listen, siku ambayo utatambua kusudi lako, kuna watu wanakuwa released kwenye maisha yako. The moment you begin to understand your purpose, Mungu anaachilia watu kwa ajili yako. Anaachilia watu watakao kusaidia. Sometimes kuna watu wanaweza kusema, kwa nini watu hawanisaidii? Kwa nini watu hawasimami na mimi? Do you know your purpose? Do you know who you are? Mungu anaachilia watu kwa watu wanaofahamu kusudi. Utakuta kuna watu ambao wako tayari kuwekeza kwenye kipawa chako cha kuimba. Wako tayari kuwekeza kwenye neema iliyoko ndani yako. Wako tayari kuwekeza kwenye biashara yako. Because you understand the purpose. Anasema mimi nipo tu, mimi nipo tu.
Yesu hakuishi kama yupo yupo. Malaika wana announce kila mahali kwa sababu Yesu amekuja kwa purpose. Wachungaji wako makondeni, mamajusi wa mashariki. Na lazima ujue walikuwa sio tu mamajusi, walikuwa na wachungaji walikuwepo, walikuwa wanachunga. Wakapata ujumbe, Yesu amezaliwa. Maandiko yanasema wakakusanya zawadi. Zile zawadi wanampelekea Yesu. Na zawadi maandiko yanasema ilikuwa manemane, ilikuwa uvumba, ilikuwa dhahabu. Angalia vitu vyote vinavyotamkwa ni vya thamani, anapelekewa nani? Mtoto. Miaka 2000 iliyopita dhahabu inachimbwa, anapelekewa mtoto. Siku zako za birthday unapewaga vitu gani? Vinaonesha kusudi ulionao. Kuna mtu ananielewa? I don't know aliyeamuaga kwamba zawadi kubwa iwe keki. Wanasema maisha yawe matamu. Lakini nina mashaka sana moyoni mwangu ya kwamba hizi keki zinaharibu akili za watu. Wanashindwa kujielewa na wanashindwa kuelewa kusudi. Sometimes unakuta mtu haujapewa chochote cha maana, umepewa keki kubwa. Alafu anasema tunakusherekea, we love you, we value you. And amepewa nini? Keki. Maandiko yanasema Yesu anapelekewa mane mane. Mimi nikwambie ukweli, unasherekea birthday yangu, niletee pesa, niletee magari, niletee spika kubwa za kuhubiri Injili, niletee magari yale makubwa ambayo vyombo vinapangwa. Hizo ndo zawadi. So next time tunakaa tunasherehekea birthday, achana na mambo ya kusema jamani sasa tunatafuta makeki. Kabla ya kutafuta keki, tafuteni kwanza zawadi za maana. Keki iwe ni zawadi, sio zawadi, ni kitu cha mwisho. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Tujifunze kwa Yesu. Yesu hakupelekewa andazi ambalo umekula baadaye hamna hata cha maana. Pesa. Na zile pesa ndizo ambazo zilimsaidia Yesu wakati ule wanapewa taarifa, ondokeni kwa sababu wanataka wamwangamize. Ndio zilisaidia mane mane, vitu vya thamani. Wangapi wananielewa? Angalia sana marafiki zako wakiwa wanakusherekea, wanakuletea kreti za bia. Inaonesha kabisa wewe ni mlevi, una destiny ya kuwa mlevi. Unaletewa kreti za bia, vileo. Yeah. Be careful. Mwambie jirani yako uwe makini. Mwambie tena uwe makini wewe. Mwambie uwe makini. Angalia watu wanaokuja kwenye maisha yako wanaonesha uthamani wako. Yesu alianza kupokea watu wa maana toka akiwa mtoto. Watu ambao walikuwa ni matajiri. Na ukiangalia mtu anayeleta dhahabu sio maskini. Wangapi wananielewa? Toka akiwa mtoto, malaika wanaenda kuwapa taarifa, wanasema mtoto amezaliwa, huyu mtoto ni mfalme, nendeni mkatoe heshima. Watu wakija kutoa heshima kwenye maisha yako, wakija kwako wanakuletea nini? Jamani shosti, nimekufurahia, ninakupenda. Ameweka soksi kwenye nani? Hapana. Hapana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Thamani yako inaonekana na watu waliokuzunguka. Mungu anatoaga watu ukishaelewa purpose. Watu ambao watakuvalue kulingana na purpose. Angalia watu unaokaa nao wanakuvalue kwa namna gani? Wanakuvalue kwa sababu unatoa pesa, au wanakuvalue kwa sababu ya kitu ulichokibeba ndani. Pesa zinaweza zikaisha, kitu kilichoko ndani hakiishi. Ndani huku lazima uwe na mgodi ambao watu wakikaa na wewe wanakuvalue every time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajifunza Yesu alikuwa ni mzito tangu akiwa mtoto. Yesu alikuwa ni mzito tangu akiwa mtoto. Jambo la mwisho la tatu, vita Ni halisi kwa mtu aliye na kusudi la Mungu. Vita ni halisi. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanajiuliza, kwa nini ninapitia changamoto? Maandiko yanazungumza wazi, kwa sababu ya kusudi alilobeba Yesu, Herode alitaharuki. Kuzaliwa kwa Yesu kulileta mji kutaharuki, taifa kutaharuki. Sometimes usifikiri kwamba eti shetani atakuwa anapiga makofi fulani jamani, fulani jamani, mpaka kuwe na uzito ndani yako, shetani anashtuka. Ukishajua kusudi lako, shetani ataanza kukutafuta. Shetani hapendagi kuwekeza kwa wajinga. Umewahi kuona wajinga wajinga shetani amewekeza kwao? Hamna. Anawekeza kwa watu influential, watu wenye shauku ya kujua mziki na kupenda kuimba. Shetani anasema nitakupa pesa, nitakupa umaarufu, nitakupa magari, nitakupa jina, njoo unitumikie. So angalia, shetani anatafuta watu ambao wana kitu, watu ambao wana shauku ya kufanya biashara, wana bidii ya biashara. Shetani anaenda anaambia, mimi nitakupa pesa haraka, njoo unitumikie. Wangapi wananielewa? Try to check, utaona wazi. Shetani anapambanaga na watu wenye kusudi, watu ambao wanaweza waka make impact. Jana tuliangalia mji mzima wa Jerusalem ulihuzunika pamoja na Herode kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. The whole city began to grieve together with Herod because of Jesus. Huyo ni nani aliyezaliwa? Maandiko yanasema Herode akaamuru ya kwamba watoto wote wauawe. Danger. Sometimes kuna wakati fulani shetani anaweza kaingia kwenye familia kwa sababu amenusanusa, anahisi humu ndani kuna mtoto wa maana, anaanza anaua huyu, anaua huyu, unasema kwa nini vifo vinatokea kwenye hii familia? Kumbe shetani amenusa, amejua humu ndani kuna. Herode aliponusa akajua kwamba kwenye taifa hili kuna mtoto amezaliwa ambaye atakuwa mkuu. Alichokifanya ni nini? Alienda Bethlehem akaua watoto wote walio chini ya miaka 2, kwa sababu anatafuta kujua ni nani, ni nani, ni nani. So akaangamiza watoto. I want to remind you, kusudi lililoko ndani yako litavuta maadui, litavuta watu waje wakuchukie. Kuna watu ukiwauliza kwa nini wanakuchukia hawatakwambia kwa nini, ila watakwambia ninajikuta ninakuchukia, ninajikuta sikupendi. Kuna mtu anaweza akakuta picha yako mtandaoni alafu akakwambia tu sikupendi, yani sikupendi tu. We, kwa nini sikupendi tu? Toka nilipokuona siku ya kwanza sikupendi. That's why uwe makini, usiwe kama Herode. Kuna watu hapa wakikutana na mtu siku ya kwanza tu anasema mimi ana damu yake hatupatani. Mimi damu yangu inapatana na watu wote. Wangapi wananielewa? Ni hatari sana ukishaanza kujiambiaga mimi damu yangu haipatani na fulani. Kuna watu ambao shetani wakati mwingine anataka akutenge nao, ni watu wa maana kwenye maisha yako. Wewe unabaki na sana damu yangu, damu yangu. Utabaki na damu yako, shetani atakuwa amekuingizia damu ya nguruwe, wewe uelewi. Unafikiri ni damu yako, kumbe ni damu ya nguruwe. I don't know if you understand what I'm saying. Kaa makini unapo, hiyo sio roho ya Mungu. Wakati wa maombi ombi letu moja tumeangalia ni Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu aaminiye asipotee bali awe na uzima nini. Alijitoa kwa ajili ya ulimwengu wote. Yesu kwa ajili ya ulimwengu. Wewe ni nani ambaye unaanza kusema mimi sipatani nao? Wao ndo wasipatane na wewe, wewe patana nao. Na hiyo ndio njia rahisi ya kula hata vitu vya adui zako. Uweze ukala vitu vya adui zako kama unawachukia. Wapende, watatoa vitu hata kama hawakupendi.
Watatoa. We jambo unalotakiwa kufanya, love them. So watatoa sio kwa sababu wanakupenda, watatoa kwa sababu wewe unawapenda na you compel them. Nikwambia upendo una nguvu ya kulazimisha watu wafanye vitu. So anafanya sio kwa sababu anajisikia, anafanya kwa sababu akikaa na wewe, upendo una nguvu. Na maandiko yanazungumza wazi, upendo una nguvu kuliko mauti. So kama imagine upendo una nguvu kuliko mauti, hata mtu awe na chuki kiasi gani, anichukie kiasi gani, atatoa kwa sababu I am so powerful than him. Na ndio maana hakunaga mtu ambaye anasema eti mimi nina nguvu kwa sababu namchukia fulani. The more you hate someone, the more you become weak. Kwa kadri unavyomchukia mtu ndivyo unavyozidi kuwa dhaifu. Unapozidi kumchukia mtu ndivyo unavyokuwa dhaifu. Na ndio maana ukishaanza kuwa na kisirani na mtu, utajikuta kila akitokea huyo mtu, wewe unakosa amani. Yeye unamkuta amechangamka, anagonga na wewe, wewe uko ndani uko hivi. Shida ni nini? Within your spirit, yeye ana nguvu kuliko wewe. I don't know kuna mtu ananielewa ninachoongea. Make sure unapenda watu wote. Na Kristo anatufundisha hivyo. Hakuja kwa ajili ya mtu mmoja. He came for the world. Yesu hakuja kwa ajili ya kabila fulani. Hakuja kwa ajili ya grupu fulani la matajiri. Hakuja kwa ajili ya watu fulani wenye hadhi fulani. Yesu hakuja kwa sababu ya watu fulani ambao wana vyeo. Yesu hakuja kwa sababu ya class fulani. Yesu alikuja kwa watu wote. Yesu alikuja kwa kila mtu. Na nisikilize hichi kitu cha msingi sana. Kama vile Yesu ambavyo alikuja kwa ajili ya kila mtu, be there for everybody. Wangapi wamenielewa? Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa,
Mfalme Yeshua
na mvua ya baraka. Na
na mvua ya baraka
Bwana ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, oh ya maisha yangu, oh ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu, ya maisha yangu, nimenyeshewa,
ameniambia mambo yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa
nyeshewa na mvua ya baraka.
mvua ya baraka.
Bwana ameniambia, amenia mambo ya maisha yangu.
Ame.
Bwana ameniambia, ameniambia mambo ya maisha yangu. Nimenyeshewa, na mvua ya baraka. Inua mikono yako juu mbele za Mungu. Kila mmoja kwa maneno ya kinywa chake. Nataka umshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya kwamba ulikuja kwa ajili yangu.
Asante kwa sababu ulijitoa dhabihu ya dhambi kwa ajili yangu. Uliacha enzi, uliacha utukufu, ukaja ukanyenyekea na ukanyenyekea hata mauti ya msalaba. Mwambie Yesu asante kwa sababu ulijitoa. Asante kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu. Asante kwa sababu ya upendo wako. Nataka upaze sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. Nisikia sauti ya watu wanaomshukuru Bwana. Nisikia sauti ya watu wanaomshukuru Bwana. Ni wewe Bwana. Paza sauti ya shukrani mbele za Bwana. Wewe umekuwa wimbo wangu wa sifa. Wewe umekuwa wimbo wangu wa shukrani. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Makarabashandele brohuja kates. Makarabashanta labasia. Makarabashata labahades. Rapasata labrahando zikatalias. Makarabashante lebradies. Makarabashaka yande lebosa. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu tunakutukuza. Ninakushukuru. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.